Kutoka Wasafi Festival na Ngwanda sijaona Mtwara, tuko na Nenga huyu hapa ndugu yangu.
Yes, yeah, yes, yeah. Mungu ni mwema, si nyinyi.
Umepoa sana.
Yeah. Asante, asante. Hata nyinyi.
Nani hizi kodi hizi mama yetu?
Kwamba alonichagulia kuvaa au alotengeneza.
Yes, aliyokutengeneza usiku wa leo.
Of course mimi nikivaa lazima niongee na mke wangu hata kama hayupo, hata video call, bwana unaonaje nilivyovaa hivi. Lakini hizi ni anatengeneza mshikaji wangu mmoja anaitwa Prof. Hii ndio design yake. Yeah, ni Mnigeria lakini anafanya kazi yake hapa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo hizi ni custom made, yeah.
Okay, usiku wa maokoto tulikuwa na wewe pale Fuego Mbezi, na ulikuwa usiku mkubwa sana.
Yeah. Yeah.
Love ilikuwa kubwa sana, wasanii wengi.
Nashukuru.
Chupa lilikuwa kali sana Nenga, hongera sana brother.
Nashukuru.
Sasa hivi ndugu yangu unaweka maokoto mpaka kwenye video ya kutosha sana.
Nashukuru Mungu, yeah.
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 Vitu gani ambavyo Nenga sasa hivi anaviona kabisa katika muziki wake hataki kuvichezea na akaona kabisa kwamba hapa Nenga sitaki kuharibu kabisa kazi yangu katika kuendelea?
Kila kitu ambacho kinaweza kumjenga msanii siwezi kukubali mimi niharibu. Na hata ikitokea bahati mbaya natafuta namna ya kurekebisha. Kwa sababu ili ukue, ili upige hatua nyingine, ili uende katika sanaa ya ushindani na ufanikiwe zaidi, lazima kila siku ujifunze kuwa bora. Kwa hiyo vitu vingi, kila kitu ambacho kinamfanya msanii kuwa bora siwezi kuviainisha kimoja kimoja, lakini siko tayari kuviharibu. Lakini la kwanza kubwa ni kazi ile yenyewe inayotoka studio, kuhakikisha tunatengeneza kazi iliyo bora ili ikiwafikia watu ina kitu zaidi, yeah.
Yeah. Mimi siku ile nilikuwepo pale na niliona Ommy Dimpoz alikuahidi video 8. Hii love tumeiona sasa hivi wasanii mmekuwa nayo tofauti na miaka ya nyuma, wasanii mlikuwa kusapotiana ni ngumu sana. Unahisi kitu gani wasanii mmekiona kwamba mkifanya kwa nguvu ya pamoja mnaweza mkafikia soko la Nigeria?
Mimi sijui kwa wasanii wengine, lakini mfano mtu kama Ommy Dimpoz, mimi toka sijaanza mziki ni brother ambao nilikuwa naishi naye mtaa mmoja, tunaishi vizuri, na mara nyingi nikiwa na vitu vyangu nataka kufanya naye au naweza kumpigia simu muda wote akapokea. Kuna kitu fulani anakijua, labda vitu vingi. Kuna nchi nimewahi kwenda, yeye ndio niliongea naye nikamwambia bwana nataka visa nchi fulani, akasort kwa haraka tu. Mimi naishi hivyo na watu. Kwa hiyo mimi watu wengi wakina Jux, wakina wasanii wote unaona, wakina Alikiba, wakina Diamond, wakina Harmonize, watu ambao wamekuwa wakinisupport kwa namna moja au nyingine, yani kwenye biashara yangu au majina yote, wakina Marioo, wakina Harmonize, sidhani kama kuna msanii hajaja kununua kitu au kusupport au kupiga simu anahitaji kitu fulani. Wamekuwa wakinisupport kwenye vitu vyangu. Kwa mimi huo upendo nimekuwa nikiona tu siku zote. Kwa hiyo kwangu mimi siwezi kusema kwamba ni leo au ni jana. Na mimi nauheshimu huo upendo. Hata uliona kwenye mambo mengi, hata harusi, nilivyo graduate chuo mwaka 2017, artists wengi pia walinisupport. Kwa hiyo mara zote akina Mwana FA nani, mimi nachukulia watu kama ndugu zangu na huo upendo wao kwangu mimi naona kama ni deni. Watu wakiwekeza upendo kwako na wewe unatakiwa kuwekeza upendo kwao. Yeah.
Ya, moja ya komenti ambazo sasa hivi zimekuwa nyingi kwako Nenga na imani zinakukata sana ni pale watu wanaposema kwamba Nenga vitu vingi ananunuliwa na Nandy. Inakuonyesha kwamba wewe huna fedha za kuweza kumhudumia Nandy au kujihudumia mwenyewe. Ukipata comment kama hizi, na naona kwenye interview nyingi sana waga unajibu kwa maumivu makali sana. Unahisi vitu gani ambavyo watu wanaviona kwa Nenga havijatimia?
Kwanza sijawahi kujibu kwa maumivu. Yeah, sijawahi kujibu kwa maumivu kwa sababu kwanza si kitu kibaya. Hela sina kweli. Sijawahi kusema nina hela, mimi kweli sina hela. Alafu yani kwa mwanamke, yani ukiona kama mwanamke anaweza kutoa hela kwa mwanaume, kama kweli watu wanaamini mimi napewa hela na mwanamke wangu, it means kuna kitu cha ziada ninacho ambacho kinamfanya huyu mwanamke afanye, kwa sababu wanawake hawajaumbwa kutoa. Yani maandiko na vitu vyote na nature ya mwanamke. Mwanamke hata akijinunulia simu yake mwenyewe inamuuma. Mwanamke anatamani anunuliwe au apewe. Sio kama watu wanaamini napewa au nanunuliwa, na jambo la ziada na sio kitu ambacho kinanitesa. Yaani mtu akiniambia labda nalelewa au Marioo kweli kweli, King'asti kweli kweli, vyote yani hakuna baya yani hata moja. Na niko proud kwa sababu ni mke wangu wa ndoa. Yeah, kwa hiyo kama siku mimi mwanamke wangu akininunulia hata labda tuseme nini, hata socks na fry na nitazivaa sana kwa sababu si rahisi. Yeah.
Ndugu yangu sasa hivi tuna play range ndugu yangu hatari sana sasa hivi. Mambo yamekuwa mazuri sana. Mungu ana bless sana.
Mara zote Mungu amekuwa akibariki. Yeah. Yeah.
Watu wa Mtwara wamekupokea kwa asilimia kubwa sana. Kwako hii imekupa ishara gani?
Watu wa Mtwara ni watu wazuri, wana upendo. Kwa hiyo natamani kurudi tena hapa, nimependa walichokifanya. Yeah.
Tutegemee kumwona BILLNASS kwenye project nyingine hivi karibuni?
Yeah, very soon project mpya zinaanza. Very soon. Yeah.
Asante sana una.
Asante.